Leo ukiwaambia watu wasifu hapa, kuna watu wanaingia nyumbani mwa Bwana, yani wanaingia na wanataka elimu yake ionekane, cheo chake kionekane. Yani ameenda mbele za Mungu na cheo, ameenda mbele za Mungu anataka aonekane, heshima. Na wengine wakati mwingine kwenye haya makanisa yetu tena makubwa kabisa, watu wengine wanapenda sana mpaka watajwe na vyeo vyao ndo wasikie raha. Lakini ngoja nikwambie, kuwa mtu wa tofauti ni pale ambapo utasoma sana, utakuwa na kila kitu, lakini ukiingia mbele za Mungu hakuna kinachoonekana ila wewe na moyo wako. Nawaambiaga watu wale wanaotamani waonyeshe, wajionyeshe, yani amekuja mbele za Mungu anataka ajionyeshe amesoma sana, ana hela sana, ana kile sana. Huwa nawaambiaga poleni sana, kule mbinguni hakuna vyeo. Yaani Mungu anataka tuishi kama kule kulivyo, hakuna elimu kule. Yaani kule wote tutakuwa wote level sawa. Kitakachoangaliwa ulikwenda vipi mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Kuwa mtu wa tofauti. Wangapi wamefika nchi ya Israeli? Waliowahi kupata neema ya kwenda Israeli. Sasa wakati mimi nimeingia Ukristo, mimi hapa Temboni nakumbuka nimekuja mara nyingi, sidhani kama ni mgeni sana. Wakati naingia kwenye Ukristo, Biblia nilikuwa naisoma kama historia, yani naizingatia, lakini kuna nilivyoendelea kukua katika Ukristo kujifunza. Unajua kuna watu wanaamini kwamba kwenda chuoni ndio kuwa msomi mzuri wa Biblia. Is not true. Unaweza ukaenda chuoni na ukawa wa kawaida sana. Kuijua Biblia ni mpaka pale utakapotambua kwamba Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu, na walioandika walivuviwa na Roho wa Mungu, na mtu yeyote hawezi kusoma akaelewa vizuri kama Roho wa Mungu hajamvuvia huo uelewa. Kwa hiyo ukiruhusu hiyo, ndipo unaweza ukaenda ukasoma vyuo, alafu pamoja na vyuo vyako siku moja ukakaa ukasoma neno, alafu ukashangaa, alafu Roho wa Mungu akakufundisha kitu kingine, akakwambia ngoja nikufundishe vitu ambavyo huko vyuoni hawawezi kukufundisha.